Aidha wamama wajawazito, kuna watoto yatima, kuna wagonjwa ambao hawajiwezi, wanahitaji msaada wako.
Naam, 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 naam,
Kwa mwaka mzima umetembelea mara ngapi? Lakini huu unamaliza mwaka kidunia, nini cha kufanya au nini unawashauri au nini tunapaswa tukifanye japo mara moja?
naam, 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 naam,
Unapomaliza mwaka, katafute thawabu kuwatembelea wagonjwa, kuwaona wagonjwa na kujua matatizo yao.
naam, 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 naam,
Msaidie kipande cha sabuni, msaidie dawa ya mswaki, msaidie mswaki wenyewe, aidha hata chakula. Kuna wagonjwa wako hospitali wamekaa muda mrefu, muda na wakati ndio swala hili.
naam,
Vitabu vya dini vinavyozungumzaje, Ustaz?
naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ma ba'd. Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji wa kipindi hiki cha nasaha ya dini ya Kiislamu kupitia redio yetu Ndigara FM ya mjini Sumbawanga, kwa mara nyingine tuko hapa katika studio, lengo kubwa kufahamishana, kuelimishana, kukumbushana yale ambayo ni wajibu kukumbushana kwa mujibu wa dini yetu, dini tukufu, dini aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Wale wasallam.
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema kuwa tunamaliza mwaka katika mwaka wa kidunia, lakini ndio mwaka ambao tumeuzoea tulio wengi.
Naam,
Tunamaliza mwaka na leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12, ikiwa na maana bado siku chache tu, ndani ya wiki moja nadhani tutakuwa tumeingia ndani ya mwaka mwingine, mwaka wa 2022, Allah akitujalia.
tumemaliza mwaka mpya 23.
Nini wewe mwanadamu unatakiwa uyafanye ama umefanya jema lipi ndani ya mwaka mzima ama ndani ya miezi hii wakati unaingia ndani ya mwaka mpya? Hilo ni jukumu la wewe na mimi kutafakari kuwa umefanya jema ama umefanya mema mangapi, kwa sababu unamaliza mwaka. Usifurahie kuwa mimi namaliza mwaka ninaingia katika mwaka mwingine bila kuangalia wewe umefanya yepi ambayo itakuwa ni sababu ya kujivunia kuwa ndani ya mwaka huu nimetenda heri ngapi, nimemsaidia mgonjwa, nimeenda hospitali, kuna mtu yatima, kuna mtu mjane, kuna mtu maskini. Wewe mwenyewe utafakari, yani ujihesabu kabla hujafanyaje, kabla hujahesabiwa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe ndugu yangu msikilizaji na mimi ndani ya mwaka huu wa mwaka 2021 ambao unamalizika, basi kutafakari kuwa umetekeleza, umetenda yepi. Usifurahie kuwa mimi naumaliza mwaka, bali ufurahie ni yepi ya kheri uliyoyafanya katika.